Mwakitalima, Simba raha.
Naam, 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 naam. Sio Simba raha tu, Simba burudani, Simba bulbul.
Simba mna jambo lenu Jumapili.
Tukutane Lupaso pale kwa Mkapa. Tunacheza na ASEC Mimosas. Yani tunacheza na wakubwa wenzetu. Unajua mpira una wakubwa. Kwa hiyo Simba anacheza na wakubwa wenzetu. Unajua huku tumezoeana, tunacheza ndondo, mara unacheza ndondo na biashara, unacheza ndondo na wale sijui utopolo. Kwa hiyo kule tunakwenda kucheza na wakubwa wenzetu. Unajua katika ukanda wa Afrika Mashariki Simba kabaki peke yake kuiwakilisha, na sisi ndio tunaiokoa Tanzania hii, kwa sababu kwenye mashindano ya kimataifa kabaki mwamba. Unajua Simba anaponguruma mbugani wanyama wote lazima wakimbie. Kwa hiyo vilabu vyote vya ligi kuu inabidi watulie nyumbani, wakae kwenye TV zao, waangalie mnyama anafanya nini katika nchi.
Hii sio level yenu sasa hivi.
Tuko level nyingine.
Maana mshawahi kusema kwamba hii ligi kuu kama vile mnacheza tu kwa sababu mali tu kucheza, kwa maana ndo nchi yenu.
Hapana, ligi kuu lazima ucheze, kwa sababu bila kucheza ligi kuu huwezi ukaenda Confederation Cup. Bila kucheza ligi kuu huwezi ukacheza mashindano yoyote ya kimataifa. Kwa hiyo lazima ucheze ligi kuu, uchukue ubingwa kama tutakavyochukua tena ubingwa mara ya 5 mfululizo. Tuendelee. Unajua ukishaingia kwenye mashindano ya kimataifa kuna utamu wake kule, kuna raha yake kule, hatari sana hii.
Una Mugalu, una Chama, una Kibu Denis. Unazungumziaje?
Simba ina wachezaji 28, kikosi kipana. Wangekuwa wanaturuhusu tungemchukua Opa Clement tungemweka pale kutoka Simba Queen, kwa sababu naye anatupia hatari. Kwa hiyo
Unaweseka, una namba 9 pale.
hapana, siwezi kuwezeka Simba tu, nimetolea tu mfano, lakini kwa Simba bado tuna wachezaji wamo wakina Gibson Mwinuke, wamo wakina Chama anaweza akacheza namba 9.
Nini Opa Clement?
Kuna Buru Striker Meddie Kagere anacheza zile namba, sio kwamba anacheza nafasi moja. Yani Simba ni kubwa ujue. Ile ni Simba kama li timu fulani hivi kama unalizungumzia Madrid vile. Yani ndio Simba la Tanzania ile. Yani kama unalizungumzia li timu limoja likubwa sana katika nchi.
Ile fani likubwa lidude fulani hivi.
Moja likubwa unajua unapolizungumzia lidude likubwa. Yani unaweza kusema naizungumzia ndege mfano Airbus.
Mtaji anapata shida sasa hivi.
Wanahangaika, nasikia wanaweka vikao tu vya harusi. Kwa sababu vile sisi tunaita ni vikao vya harusi. Nimesikia kama leo sijui akina mama nao wanakutana. Kwa hiyo ni vikao vya harusi, wanaandaa harusi. Sisi hatuna shida, tunaomba waendelee kushona vijola, watengeneze madila, tutakutana mwisho wa msimu wakati wa sherehe.
Wanawapa pressure tu. Wanawapa pressure Msimbazi.
Unajua pale walipokaa ni sawa sana, kondakta amekaa siti ya dereva. Anapiga piga honi, anapiga resi za gari. Gari likijaa dereva anakuja anamwambia rudi mlangoni, mwenyewe anaendesha gari anaondoka. Mwanaume anasubiri. Simba ndio msimu wa kuchukua ubingwa sasa, huu tunauanza.
Mmefungua ligi sasa hivi.
Hatujafungua ligi.
Mmefungua mashindano ya shirikisho.
Tunaanza kwanza na mashindano ya kimataifa alafu tunarudi nyumbani. Kwa hiyo sisi tunaanza kwanza na wakubwa wenzetu. Tukimalizana na ASEC Mimosas, tunarudi sasa kwenye mzunguko wa pili.
Wadogo wadogo.
Pia tunacheza Azam Federation Cup. Nako tunatakiwa tuchukue, maana tumezoea kuchukua kile kikombe cha Azam. Na sasa hivi tunasemaji moja halina shida. Leo anagonga suti ya Ujerumani, kesho anagonga suti ya Marekani. Yaani yule suti zake sio kama zile za wanakwaya wenzetu walizivaa mwaka jana, zile za kwaya kwenye mambo, kwenye jambo lao. Ahmed anaagiza suti kutoka nje ujue. Ogopa sana mtu anayeagiza suti kutoka nje. Hizi suti hazishoni mwenge. Oh.
Zilikuwa pointi 10, sasa hivi zimebaki pointi 5.
Ndio maana tumeanzisha vikao upande wa pili. Unaona dhani masiala? Ndio maana tumeanzisha vikao. Juzi wamekaa, wamepigishana kelele, lakini tukisema tulete ile VAR, kuna mtu anaweza kabaki na pointi 2 hapa, akakimbia nchi isiyo ataenda Malawi.
Unaweza kawa wewe.
Nina uhakika.
Sababu wanasema magoli mnaopewa magoli kama yana waraki ni kidogo.
E bwana, kama magoli yako hivi wana ngoja nataka niulize, hayo magoli wanapewa wapi?
Yanga pia wanalalamika magoli hawayaamini yale.
Maanake unapo mama mjamzito anapokwenda hospitali anapewa neti.
Kwani haya magoli yanatoka wapi? Wanasema umebebwa, umefanya nini? Lakini mimi nasema kauli moja, ukibebwa bebeka. Umenielewa? Sasa wao ukichungulia, mimi nadhani wanaizungumzia mechi ya Prison kwamba tulipewa lile goli, basi tufanyeje? Tufute lile goli la Prison, Simba na Prison bila bila, alafu tunatoa goli la mechi na Namungo, tunaacha kwamba Namungo ameshinda.
Simba mnabebeka. Mnabebwa na nini mnajichupiza?
Sisi ukitubeba tutajibeba.
Mnabebeka.
Ndio. Kama mtu amesema nikubebe mgongoni nikuvushe kwenye maji, utakataa? Wewe huwezi kuvuka kwenye hayo maji. Mtu kasema nataka nikubebe nikuvushe kwenye mto huu, mimi nakaa mgongoni, kwa nini nakulipa?
Mkabebeka.
Sisi hatubebeki, tunacheza mpira ambao unajua watu wanashindwa kutafsiri mpira sana. Nyie waandishi mnakuwa mnaziandika sana habari za mnazozijua nyie, alafu baadaye mnakaa mnaangalia zile game mnaanza kusema ile si offside. Walianza kuvunja offside wao mechi ya juzi na waligusa mpira. Tunasoma sheria za mpira, tusikurupuke tu kwenye media unapiga kelele kama vuvuzela lile nalolipulizaga uwanjani. Pie, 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 pie. Kaa utulie. Kaa utulie, uchomwe sindano, dawa ikuingie, utibike. Sasa dawa zimewaingia, wameanza sasa kusema nimepona, naanza kuweka vikao. Utaweka vikao trip hii mpaka Simba atakapochukua ubingwa wa nchi.
Nani dawa inamuingia?
Au wanaokuweka vikao vyao vya kitchen party watulie tu, dawa hiyo ingie.
Kwa unaambiwa atulie. Sindano ingie.
Unajua nchi inaongozwa na kina mama watatu. Unajua hilo? Rais wa nchi Mama Samia Hassan Suluhu, Spika wa Bunge la Jamhuri ya Muungano wa Tanzania dada yetu Tulia Ackson na Barbara Gonzalez. Hakuna CEO mwingine Tanzania hii.
Ashikiki.
Kamwili kadogodogo akili. Yani CEO wetu wa Simba mwili Tanzania, akili Ulaya.
Pango mingi.
Unaona?
Ana akili ya Ulaya.
Ala. Ana akili ya Ulaya. Hata semaji letu umeliona. Wasemaji wako watatu tu Tanzania hii. Tobias Kifaru, Masau Bwire pamoja na Ahmed Ali.
Yule upande wa pili
Wengine wote wahamasishaji, wapiga kelele. Wengine wote wahamasishaji. Jamani, leo kuna harusi sehemu, twendeni. Ndio kazi yao.
ndio kazi yao inawafaa.
Ndio kazi yao. Uwezi ukawa msemaji unapiga kelele za nini? Kaa utulie, sindano ikuingie, dawa ikuingie, ikufanyie kazi kwenye mwili wako. This is Simba.
Neno lao kwa wana Simba.
Tukutane Lupaso Jumapili. Njoo tuone mpira, njoo na familia yako. Ndio siku ambayo unakwenda kuenjoy, ndio siku ambayo unakwenda kula bata, unaiangalia Simba inacheza na ASEC Mimosas. Jumatatu ni siku ya Valentine Day. Kila mtu atavaa nguo nyekundu na nyeupe, utake usitake, utavaa tu.
Ya, shukrani sana.